Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kwa niaba ya Profesa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini, sasa serikali ijibu swali lake namba 13.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha kuwa upotevu wa fedha za wanachama wa SACCOS nchini unadhibitiwa ipasavyo, Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika inayo mikakati mbalimbali ikiwemo kutoa miongozo ya uendeshaji na usimamizi wa vyama vya ushirika nchini zikiwemo SACCOS, kuanza kutumia mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa vyama vya ushirika ambao utasaidia kuongeza uwazi na uwajibikaji katika kuendesha na usimamizi wa shughuli za vyama vya ushirika zikiwemo SACCOS, kuendelea kutoa elimu ya ushirika kuhusu namna bora ya uendeshaji na usimamizi wa vyama vya ushirika kwa wananchi wote wakiwemo wanachama, viongozi na watendaji wa SACCOS kupitia njia mbalimbali.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kuwa tatizo hili katika jimbo la Moshi Vijijini limekuwa kubwa sana, je, Naibu Waziri uko tayari kuambatana na Profesa Ndakidemi kwenda kutatua changamoto hili? Na swali la pili, katika jimbo la Hai, SACCOS ya Kware SACCOS, Lyamungo SACCOS, Masama Mula, Mudio na kule Lemira, wananchi walihamasishwa kujiunga na SACCOS hizi. Baadaye viongozi wale wametoweka na fedha za wanachama. Je, ni lini serikali itakwenda wilayani Hai kutatua changamoto hizi ikiwa ni pamoja na kurudisha fedha za wanachama wa SACCOS nilizozitaja?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, swali la kwanza, nipo tayari kuongozana na Mheshimiwa mbunge kwenda katika jimbo lake kuangalia changamoto zilizopo. Na swali la pili, natumia fursa hii kumwelekeza mrajisi wa vyama vya ushirika kuhakikisha kwamba anatuma timu yake kwenda kufanya uchunguzi wa awali juu ya jambo hili na baadaye hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wale wote ambao wametoweka na fedha za wanachama.